Ningekushauri upende kutumia muda wako pia kusoma maisha ya watu walioathiri dunia. Tumia muda wako mwingi kusoma maisha ya watu walioathiri dunia. Hii itakusaidia kujua walikumbana na changamoto gani katika maisha yao, na hivyo wewe kujua kuwa si wa kwanza kukutana na hizo changamoto. Pengine wewe ni mwanasayansi, tafuta wanasayansi wakubwa kama kina Albert Einstein, kama kina Isaac Newton. Soma maisha yao, soma changamoto zao, jifunze kwa nini walifanikiwa. Labda wewe ni mtumishi wa Mungu, soma maisha ya watumishi wakubwa ambao wamevipiga vita vizuri vya imani. Soma maisha ya wamishonari, soma maisha ya kila ambaye unahisi amecheza mchango mkubwa katika maisha haya, na utakapozidi kujifunza na kujifunza zaidi kuhusu maisha yao, utagundua pia na mbinu za kukusaidia kufika kule ambako Mungu anataka.